Futa machozi.
Haya, asante kabisa. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Alhamisi, ambapo tuko hapa katika ukumbi wa kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Nataka kuzungumza na wewe ambaye unapitia changamoto, unapitia shida mbalimbali, unaugua kwa sababu ya matatizo uliyokuwa nayo, unaugua kwa sababu ya magonjwa, ni mtu ambaye una huzuni, ni mtu ambaye hauna furaha, unasumbuliwa na ndoto mbaya, unasumbuliwa na ulevi, maisha kwako yamekuwa ni magumu. Inamaanisha roho yako, nafsi yako inaugua, huna amani, hauna furaha kabisa. Sikiliza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 21 na 22 inasema kama ifuatavyo: kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina uchungu pamoja hata sasa. Kwa hiyo pengine ndicho ambacho unakutana nacho katika maisha yako. Unaugua, unapitia uchungu kwa sababu umetelekezwa, kwa sababu umeachwa, kwa sababu hujamaliza masomo, familia imekukimbia, humjui baba yako, humjui mama yako, unaugua, una ule uchungu. Lakini kwenye mstari wa 21 neno la Mungu linatuahidi kwamba tutawekwa huru. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama, Mungu anataka kuweke huru na machungu uliyokuwa nayo. Mungu anataka kuweke huru na huko kuugua kwako, mateso uliyokuwa nayo. Na ndio maana utakwenda kutazama shuhuda ya mtu ambaye maisha yake na yeye ametoka kwenye huo uchungu, ametoka kwenye huko kuugua, Mungu amemweka huru. Sikiliza, tukirudi, andaa glasi yako ya maji, tutakwenda kufanya maombi pamoja. Acha kulia, futa machozi yako.
Futa machozi.
Mimi nilipokuja hapa nilikuwa najisikia kizunguzungu na kichomi, lakini nimepona kabisa, najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri kabisa?
Vizuri kabisa.
Amina. Piga makofi kwa Yesu. Makofi kwa nguvu kwa Yesu. Amina. Na Ijumaa, maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Haya, tumerejea sasa kwenye maombi. Umetazama ushuhuda, umesikiliza ushuhuda vizuri. Kwa hiyo kama wao wamepona, kama wao wamewekwa huru, na wewe utawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nataka tuunganishe hii imani sasa, twende tufanye maombi wote kwa pamoja ili Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninaunganisha imani pamoja na hao watu wanaonitazama. Mungu wangu, ninakuomba ondoa Baba uchungu, ondoa kuugua kwao, ondoa mateso, ondoa Baba yangu shida ambazo ziko maishani mwao. Analia peke yake Baba, anahuzunika peke yake, hajui cha kufanya. Ninakuomba Bwana Yesu, muokoe huyu mtu, bariki maisha yao, okoa maisha ya watu, watoe kwenye uovu Baba, na walete katika uzima wa milele. Mungu wangu, ninatangaza baraka, ninakuomba pia uyabariki na hayo maji yatakase, wakinywa, wakioga, wakitumia kwa imani, wabarikiwe wao pamoja na familia zao. Tunatangaza baraka, wamebarikiwa. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina. Amina. Mungu akubariki. Tunakukaribisha kesho Ijumaa katika maombi ya ukombozi. Ibada zetu ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jumapili tunakutana kwa ajili ya kutakasa madhabahu, kupita madhabahuni, kupokea baraka za Mungu maishani mwetu. Kanisa liko tayari? Kanisa liko tayari? Karibu sana. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Karibuni sana.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.